Okay, wale wote wana baraka na wana baraka zote. Wana Diamond, mameneja wote, na wanajua kabisa kwamba na ngoma nazisikia wakina RJ, wakina Stukizi, wakina nani, wote wanajua. Wote wanajua kina Mbosso, wakina nani, wote wanajua. Yaani hakuna mtu ambaye asijua. Yaani, na mimi labda niweke kitu kimoja, mimi sio biashara ya Diamond wala biashara ya Wasafi kwenye sekta ya muziki. Hilo tuweke wazi. Sio biashara. Msi akasema kwa nini fulani support, kwa nini fulani support? Mimi sio biashara ya brand ya Wasafi na wala sio biashara ya Diamond. Niko mimi kwenye muziki nasimama mimi kama mimi na meneja yangu kama mnavyomuona, meneja yangu mwingine na mke wangu pembeni na stylish wangu pembeni kama mnavyoniona, niko full masnondo yani.
Labda kwa kumalizia Lukamba, umesema kwamba umeingia kwenye game tayari na unaanza kistar. Tegemea collab yoyote vile kubwa hapa Tanzania labda na nje.
Na collab nyingi sana. Hey, na collab nyingi yani wazee, na collab nyingi sana. Yani sikutaka kuanza tu haraka haraka kwa sababu naweza nikalogwa bure rafiki yangu. Ziko collab nyingi na nashukuru sana Watanzania wenzangu ambao nimefanya nao collab nyingi sana, wasanii wengi sana. Kiukweli wamesupport sana na wananipa moyo sana, na naambia bwana tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi na zaidi.
Hata moja ambayo imekamilika labda unaweza.
Sasa hiyo itakuwa ni nani, nitamwaga mchele hapa. Tulia ngoma kwanza hii iondoke kwanza, ngoma iondoke, afu baada ya wiki naachia. Yaani ni wiki baada ya wiki mpaka EP ishe kidogo kidogo. Unauliza sasa.
Sawa, Lukamba, mimi nimechelewa kidogo, lakini kama watakuwa wamenijibu wenzangu sio mbaya.
Yeah.
Umesema umeingia sasa hivi rasmi kwenye muziki. By the way, bosi wako naye ni msanii. So far tutegemee labda collab yoyote wewe na bosi wako, na sijui kama bosi wako amebless kwamba wewe sasa hivi ni msanii. Moja kati ya watu ambao pia walikuwepo WCB ilileta mkanganyiko kidogo ni pamoja na Kibwe Msafi. Alikuwa stylish wa Diamond Platnumz, akaanza kuimba, ikaleta mtafaruku kidogo. Huoni kwako hii pia inaweza ikaleta mtafaruku?
Sasa kitu ambacho mnakosea, kuna vitu ambavyo mnakuwa mjui. Qboy yule, Qboy alianzaga kuimba kitambo, Mugachelele, si Mugachelele kitambo huko, yani long time, unaelewa? Mugachelele yule kaanza kuimba tangu huko Burundi, si Burundi wapi yule Burundi. Kaanza kuimba Burundi. Alivyotoka sio kwamba alikuwa ametoka kwa nani tu kwamba ameanza muziki si nini na nini na nini, hakuna mambo. Ni basi tu vitu vinapandana juu kwa juu fresh tu, bali mambo mengine yanaenda. Mambo ya kutafuta ugali. Sasa hata kama akiimba asa unachukia nini? Diamond amchukie Qboy kuimba? Kwa sauti gani? Sasa
Kwamba hivi kuna uwiano gani wa msanii kuanza kufanya kitu kipya na kufuta picha zote kwenye Instagram account yake?
inaamua sometimes, so kama mtu akiwa amefuta, amekuwa amefuta kwamba ni nani kwa sababu eti amefuta tu, ni kuna namna kuweka kwanza fulani kwa kupa gap, kazi ambayo inakuja kwanza, baadaye tena utarudisha vitu vyako vinaendelea kuwa na kawaida. Ni kawaida ya kawaida ili at least macho ya watu waweze kufocus kwenye zile project ambazo wanazifanya. Kuliko unajua ukiwa na vitu mengi mtu anatoka anashuka chini, kwa unaonaga toa vitu vyote kwanza.
Najua umepata nafasi ya kumsikilizisha bosi wako nyimbo yako. Ulipomsikilizisha kwa mara ya kwanza, nini lilikuwa tamshi lake kutoka mdomoni? Don't hide it.
Ngoma kali sana. Yaani noma, yani. Noma. Kwanza hiyo idea kanapenda Michael itokaje tukaje? Oh. Kajua si unajua tena sisi wasanii bana. Ndugu yangu, baada ya wiki moja tunatoa chupa, hatuna muda kuchelewa. Chupa linatoka. Yeah, baada ya wiki moja.
Kufanya hip hop back in the days ulikuwa unachana.
Hip hop nishaacha kitambo hicho. Hip hop ya sasa hivi hailipi wiki hivyo. Nyamwezi fulani.
Sawa Lukamba. Mume wake ni manager. Sisi yupo kwenye industry entertainment. Muda mwingi masuala ya muonekano, kila kitu yako sawa kabisa. Au kufikiria sema manager nisamee akosea kama kukosea kibarua chako.
Ona kama mnaita unataka ugali.
Au kufikiria kwamba ndugu mama angalau mhusika, kwa sababu inaonekana kwamba anaweza kuzihandle stress za kwenye mitandao ya kijamii. Sidhani kama manager kutana na mvua za matusi hapo anaweza kukaa sawa. Anaweza kaacha kazi siku.
Wewe meneja yangu achi kazi. Kwanza meneja yangu kwanza meneja yuko kwenye sekta nyingi. Sekta zote tuko safi. Mzee wa vitengo nakubali, mzee wa dua. Bana sikiza. Unajua kikubwa nasemaga sometimes kufanya kazi na mwanamke wako inakuwa ina nguvu sana. Kwa Sababu atapambana, kwa sababu nachomwambia bwana, ndugu yangu, at the end of time ni ugali wa nyumbani. Kwa hiyo mwenyewe unajua kabisa usije ukanipigia masana nataka sijui hela fulani, pambana, tupambane tupate hela. Ni vizuri hata kama unapomwona Harmonize anapambana na mwanamke wake, it's fine. Fine. Vizuri sana. Sio mbaya.
Umesema kwamba video iko ndani
Video bado hatujapandisha.
I mean audio.
Audio. Boomplay nafikiri audio itapanda saa 1 kamili. Cashnet ni platform yangu mpya ambayo soon as possible itazinduliwa. Ni platform ya kustream movie online.
So far lakini uli promote baada ya wewe kuwa na ugomvi na mwanadada yule mwingine Mange, uli promote sana kwamba kipindi kile ikifunguliwa kwa karibu.
Mimi project kwanza, siku zote project ya app huwa ni project na kuaga zaidi ya mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Hakunaga mtu anafanyaga project ya app kwa kushtukiza tu kwa kuamka yani. Si kwamba nimemwona Mange kwamba kwanza app yenyewe ya Mange kwanza hata ifanani kabisa. Ya hovyo yani, haiwezi kufanana tena na app yangu yani. App yangu mimi ni international bro. So it take time sana. Sema tu ndio imeingiliana ingiliana hapo katikati tu nini na nini na nini na nini, lakini app yake ni ya hovyo ya hovyo ya hovyo. Watu 10 tu wakiingia na stack.
Idea ya app ilitokea wapi?
Naweza kuuliza swali kwa shemeji?
Yeah, feel free.
Okay, Shem bana, umekuwa ukikutana na comment mbalimbali za Mange kuhusiana na wewe, maisha yako kwa ujumla.
Na mtaniua sasa.
Kwa namna moja ama nyingine, bwana mkubwa hapo hajawahi kutilia shaka juu ya hilo, labda kutetelesha ndoa yenu?
Kwanza niwasalimie kwa sababu sijasalimia toka nimefika. Habari zenu? I hope mko poa. So nitakujibu swali lako kama ifuatavyo. Kiukweli mume wangu ni mtu ambaye ananitrust sana kwa sababu nimekuwa naye kwenye shida na raha. So kitu chochote kile, sio Mange tu, ambacho mtu yote anaweza akakiongea mitandaoni, mume wangu hawezi trust as long as hana ukweli nao wala hakijui. And that's it.
Tunasema unanionga ndo kuwa direct media, umesikia wewe?
Basi nadhani anavyosema huyu tumsaidie. Unasemekana unamuonga Lukamba, lakini pia kuna biashara ya mwili wako kule Dubai.
Guys, that's a little bit rude, but it's okay. Kiukweli mi na mume wangu tunaongana, na kwa sababu tumeoana, sasa hivi mimi ni Muislamu, lakini nilipotoka kwenye Kristo, Biblia inasema kwamba mkioana mnakuwa mwili mmoja, changu chake, chake changu. Mimi nafanya kazi na yeye anafanya kazi, so kitakachopelea chochote nyumbani ni kama anaweza kukikava na kikava, kama anaweza kukikava na kikava, that's it. And kwenye upande wa ulichoongea ambacho which is rude, kiukweli kila mtu anaweza akaongea vyovyote ambavyo anajisikia mtandaoni as long as anapata faida. Mfano kama Mange anapata pesa kupitia kutusema sisi vibaya, mimi na mume wangu, so siwezi kumpangia cha kuongea, but that is not true. Kwa yoyote ambaye amenifollow hapa Instagram, nikiwa nje ya nchi anaona kile ambacho ninakifanya every day. Kama niko kazini na post, kama niko home na post kile ambacho ninafanya, na hakina ukweli. Na acha watu ambao wanaamini waendelee kuamini kama wanavyojua, lakini as long as mume wangu, mpenzi wangu, my everything anajua ukweli, I don't care.
Kwanza mwaka wa 3 sasa hivi tunatimiza mwaka wa 3 na hatuna habari.
Na kiukweli leo it's our anniversary. Tumetimiza mwaka wa 3. Give me a kiss. Yes.
Okay, tunaona Professor J vitu vyake vilivyoenda viral, familia yake iliweza kufungua mashtaka. Wewe una plan gani zozote za kufanya labda kufungua kitu chochote kuhusiana na kampuni yake?
Ya, baba.
Me or him?
Yes, you. Kuhusiana na Mange anavyokuattack.
Kufungua, sorry. Yes.
Anakuattack vibaya.
Yes.
Tuliona familia ya Professor J waliweza kufungua mashtaka. Je, wewe una plan yoyote kuifungulia ile ofisi chochote?
Kiukweli, I don't have that time. I don't deal with stupid people. Like, nikikujua you are stupid, I don't deal with you. So, sina mpango wala sina plani wala siwezi kuja kuwa na plani.
Of course.
Nina plani ya kumsupport mume wangu kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Kama sio yeye nitajisupport mwenyewe. And thank you.
Mpango wa kumzalia hivi karibuni?
Yes, of course. He's my husband.
Ana mimba ndugu yangu, ana mimba. Namba short na clear, ana mimba.
Okay, sasa Lukamba, natamani kwa shemeji yetu pia. Nataka kufahamu pia mahusiano yake na mzazi mwenzako. So far tumeona pia ameshare leo posters yako ya press ya leo. Mahusiano.
Na mke wako yakoje?
Mahusiano yako vizuri na wanawasiliana, na pia anapomtaka mtoto au mimi ninapomtaka mtoto mara nyingi sana huwa anawasiliana naye, na mtoto waga anakuja nyumbani anakaa, ametoka tu juzi tu hapa nyumbani, na tukaenda naye kwenye birthday ya Celine Hayati pale, tukaenda naye tukala naye, na ndo mtu alikuwa anampeleka pale, akampeleka saluni, akafanya kila kitu. So tunaongea as long, yani hatuna uadui, hatuna nini kitu, we are family, yani hatuna kabisa conflict yoyote.
Okay, sawa, nakurudisha kidogo, nakurudisha.
Na tunatoa maswali matatu ya mwisho.
Okay, nakurudisha nyuma kidogo kwa Mange. Iliathiri kiasi gani familia yako? By the way, hatukuwahi kumuona mama yako. Tulimuona alipostiwa na Mange na kitu ambacho pia surprise, sijui nani alitumia zile picha za mama yako, alimwataka kwa namna ambayo pia kibinadamu hata kama ningekuwa ni mimi ningeumia. So far unaizungumziaje na iliathiri kiasi gani familia yako?
Kwa namna moja au nyingine imeniathiri sana kwa sababu nimekuwa na misunderstanding kidogo na mzee wangu. Mama yangu ni mwelewa. Mama yangu ni mwelewa sana, ni mtu ambaye alijua kabisa kwamba hiki kitu ambacho si kweli. Na alijua kabisa mwanae yuko kwenye harakati za kutafuta maisha, lakini mzee wangu kidogo aliichukulia tofauti. Chukua tofauti sana, unanizalilisha kwa sababu mzee wangu anafanya kazi kwenye inahusiana na jamii. Yuko Save the Children. Kwa kampuni yake haitaki kabisa masuala ya propaganda ya vitu kama hivi. So kidogo ilileta matatizo sana ndo, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweka kila kitu kiko sawa, na pia nipende kuwaomba tu radhi kwamba wanisamehe sana. Yeah.
Basi kwa.
Nashukuru sana jamani.